Tabia ya wanadamu, ufanye vizuri katibu, watasema anafanya vizuri. Ufanye vibaya atasema sikiliza, nije kanisani sijakusalimia, utasema kwa nini? Nikikusalimia kila siku utajiuliza hivi kwa nini anasalimia? Mbona wengine anasalimia? Nikija nimependeza watasema kwa nini anapendeza. Alafu nikija sijaoga watasema yule naye ni mchafu. Ukija kanisani na umefurahi watasema sio ana hela. Ukija umehuzunika watasema si kwa nini unahuzunikaga kanisani. Ukivaa nguo ndefu watasema kwa nini unavaa nguo ndefu? Inawezekana una makovu kwenye miguu. Na siku ukabadilisha ukavaa kimini watakuletea kanga ufunike miguu yako. Ukiongea sana, ukiongea ongea sana watasema huyu ni talkers, ana kiasi, huwa anazungumza sana. Ukiacha kuongea ukaishi kama wao watasema yule anajisikiaga sana, sio mtu wa watu, hataki kuongea na watu. Ukivaa kokonko watasema siku hizi pata hela. Ukivaa bata ndala za 2500 watasema umheshimu Mungu ndio maana ukamvalia bata kanisani. Ukipendana na mme wako watasema anajifanya yeye ndo ameolewa. Mkigombana wataenda kuambiana kwamba ile nyumba ina amani. Ukitaka kumpendezesha kila aliye hai kwenye maisha haya, wewe ndio utakufa, wenyewe ndio watabaki hai.
Amen.
Nataka nikwambie ukweli, hata ufanyeje huwezi kupendeza wote, na hata iweje huwezi kuchukiza wote.
Amen.
Hata ujitahidi vipi huwezi kupendeza wote, na hata iweje kwenye maisha ya dunia hii huwezi kuchukiza dunia nzima. Kwa hiyo ikutie moyo kwamba no, hata kama ananichukia kuna mtu ananipendaga. Isiwe sababu ya kukutoa kwa Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu kukuokoa sio kukurudisha nyuma, ni kukupeleka mbele. Adui ameshajua mbele unakokwenda, ndio maana analetaga maneno.
Amen.
Na anajua udhaifu wako ni maneno, ndio maana anakuletea.
Amen.
Hata siku moja mlevi wa pombe ambaye havuti sigara hawezi kujaribiwa na jaribu la sigara. Mwenye mlevi anakunywaga pombe atajaribiwaga na bia tu. Wa sigara, yani akikaa tu atakuta watu wanakunywa bia, yani ili mradi ajaribiwe kwa sababu ndio shida yake. Na wa sigara kila anakoenda atakutana na watu wanavuta tu sigara, ndio jaribu lake. Na anapendaga maneno, atakutanaga na maneno kila siku, maana ndio maisha yake.
Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Maneno haya yalikuwepo kabla yako. Yesu mwenyewe ni mtoto wa Mungu 100%. Watu wanasema huyu sio mwana wa Mungu, ni mtoto wa Yusufu. Ingawa ni mwana wa Mungu, watu wanasema ni mtoto wa Yusufu. Yesu pamoja na uungu wake hakujitetea. Mliniona mimi ni mtoto wa Yusufu, mimi ni mwana wa Mungu nakwambia. Haya, leteni mapepo mjue. Yesu hakusema hivyo. Wala Yesu hakukasirika aseme nani amesema? Nani amesema mimi mtoto wa Yusufu? Nani niende? Ni nani? Yesu alikaa tu kimya. Lakini matendo yenye alikuwa anafanya wenyewe alikuwa anajua kama ni mwana wa Mungu au wa mchongo. Kuna namna nyingi za kumjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Biblia inasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake kusudi msije mkafanana. Sikiliza, anapokuja mpumbavu kuletea habari ukaungana naye, wewe na mpumbavu wote ni mapumbavu plus. Anapokuja mtu ambaye hana uvumilivu, akilipata jambo kompresa yake mbovu, friza yake inavujisha, amekuja pale amefunga kibwebwe, amekuletea taarifa na umefunga kibwebwe, yeye na wewe wote mna shida. Lakini angekuja akuletea ushawishi alafu mwambie inawezekana ni kweli, lakini mimi nimezidi hapo, yani level yangu ni tofauti na hayo maneno. Kuna mtu mmoja akaja kuleta taarifa kwa mtu fulani, akamwambia unasikia mume wako ana mwanamke. Akamwambia yule mtu aliyeambiwa, akamwambia najua ni wa muda mrefu. Ah, sio muda mrefu. Akamwambia hamna, basi wewe utakuwa unamjua mwingine, mimi namjua wa muda mrefu sana, kwa hiyo najua. Haya sawa, afu mawifi zako na yeye anakusema, akamwambia najua kabisa mawifi zangu tena wana mdomo, usihangaike nao, mimi najua. Akamwambia na watoto wako shule, yani wanachapa na mwalimu fulani. Akamwambia ni juzi natoka shule tu, najua, yani nimewakuta anachapa, kwa hiyo nikajua, nikaondoka zangu. Akaambia tu watu wanasema nyumba yenu rangi yenu mmepaka ambavyo ni kweli, najua, hata nikiwa chumbani huwa nasikia, najua kabisa. Kwa hiyo akasema sentensi kama 10 hivi, akashangaa zote. Yule mtu anayeambiwa anajua, unaondoka na njia gani? Kwa sababu chochote ulichosema hata kama mtu ajui, mjibu najua. Ukiwa na silaha ya najua kwenye maisha yako, chawa hataambatana na wewe. Nataka nikwambie uhalisia, kinachokufanya ukonde ni aina ya maneno uliyosikia, aina ya maneno uliyosikia. Kinachokufanya uame kanisa ni aina ya maneno uliyosikia, kwamba mtumishi fulani anatumia tumbaku, tunamkutaga anavuta sigara. Ulivyo na upepo wa kisulisuli, usitake kufanya hata na utafiti, ukaondoka kamwambia na jirani yako, na jirani yako kaambia jirani yako, na jirani yako kaambia jirani yako. Ndicho kinachokuhamisha kwenye baraka yako. Sikiliza, hata ungali tumboni mwa mama yako kuna watu wenye walisemaga mama yako ana mimba mbaya imekaa upande upande. Hujakuta watu unapita na tumbo lako kubwa, amebeba mimba, ile ni mimba, kafunika mtungi pale. Anasema mtoto ambaye hajawahi kuzaliwa haijui kabisa dunia. Kwa hiyo ulisemwaga ungali tumboni. Sikiliza nikwambie, fanya utafiti wa maisha yako wewe mwenyewe. Haleluya. Kama wewe ni mtu wa kupenda maneno, kwanza utakuwa na maadui wengi kuliko marafiki. Kwa sababu tabia mojawapo ya anayekuletea maneno anatafutaga ni nani unakuaga karibu naye akutenganishe naye. Na nikwambie ni spirit, ni roho inatoka kwa shetani. Ikiwa najua ili ukose msaada lazima utofautiane na watu fulani. Nakwambia ukweli. Na hiyo ndio sababu wakiinuka mitume, wakiinuka manabii wenye nguvu kwenye nchi, kwenye taifa fulani, lazima watapigwa mawe ili manabii wakimbie kama wana imani, watawanyike ili adui wapige watu sawa sawa wasikimbilie tena kwao. Kinachopigwa sio wewe, kinachopigwa ni msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Sikiliza, ili uwe shujaa, acha kusikiliza maneno.
Nakwambia ukweli, hata kama ukikuta wanasema kweli na ukafanya ushahidi ni kweli, jiambie mimi na maneno, mimi ni mkubwa kuliko maneno. Sababu Paulo anasema kushawishi huku hakukutoka kwake yeye aliyewaita. Mlikuwa mnapiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kwa hiyo unaweza kuelewa kinachopigwa vita sio wewe, kinachopigwa vita ni ule utumishi ulianzaga kufanya kwa Mungu. Adui akajuaga ukiendelea vile utakuaga moto kwenye nyumba ya Mungu.
Amen.
Akasema no, wewe nimekuruhusu kwenda kanisani tu, sikukuruhusu kuwa moto. Nitakurudishaje kwa sababu wewe hujui kusikia sauti ya Mungu? Siwezi kukurudisha, lakini kitakachokurudisha ni maneno ninayokuletea.